Mtazamaji, tukiendelea ni kwamba hatua ya kufunga kaunti tano za Nairobi, Nakuru, Machakos, Kajiado na Kiambu ili kudhibiti msambao wa COVID-19 imeathiri kwa njia moja au nyingine sekta ya utalii katika eneo la Pwani. Wakazi mjini Malindi wanaotegemea utalii kujipatia riziki maishani wamewachwa bila tija. Sikukuu ya Pasaka ambayo huwapa mavuno wakazi wa Malindi sasa imegeuka kuwa pigo kwao baada ya watalii kufutilia mbali ziara zao mjini humo.
Sekta za utalii na usanii ndizo zimeathirika pakubwa kutokana na athari za kiuchumi zilizosababishwa na janga la korona, ambapo biashara nyingi zimefungwa huku nyingine zikipigwa na mawimbi. Katika eneo la Pwani ambako utalii ndio kitega uchumi, fuo na hoteli zimesalia mahame. Kennedy Simba ni msanii anayefahamika kwa jina K Simba. K Simba alikuwa akijipatia tija mbadala kwa kuandaa safari za watalii, lakini pindi ugonjwa wa COVID-19 ulipochipuka duniani, yeye hakusazwa na alilazimika kutafuta mbinu nyingine za kuishi.
Haswa hali ya korona imetufanya tumeweza kudhibiti maisha, yani kwa njia nyingine ambayo hatukutarajia. Mwanzo kukosa kazi, unaona, inabidi kile kipato umekuwa ukipata hapo nyuma ulikuwa umekeka kando, sasa unakifanyia kama daily base, yani ya basic zako za kawaida, chakula ama kuishi.
Anasema kuwa vijana wengi kutoka eneo la Pwani waliokuwa wakitegemea sekta ya utalii kujipatia riziki sasa wamesalia pweke waking'ang'ana kutimiza mahitaji yao.
Vijana wengi wengine wamejiingiza katika mambo na kupeleka bajaji, transport, unaona, kazi za mitaani, kujenga ambazo pia ni nadra. So most of guys they are affected sana yani.
Kaingu Supi ambaye ni mwanamuziki kwenye bendi ya Fanisi pia anasononeka. Anasema kuwa alikuwa akiandaa tafrija kabla ya chamko la COVID-19, lakini sasa amelazimika kuandaa tafrija hizo bila malipo ili kuwafurahisha mashabiki wake, licha ya kwamba yeye hurudi nyumbani mikono mitupu.
Tumeathirika pakubwa sana, maanake hakuna show kwa ufupi ambazo zinafanyika. Show nyingi zinazofanyika pengine ni za online kwenye mitandao, na hoteli zimefungwa, na sisi wasanii wa sana tunategemea utalii.
John Vuko Ndago ambaye ni mmiliki wa mkahawa Ufuoni anasimulia jinsi hali ilivyo mbaya. Anasema walikuwa wakitarajia kupata afueni kibiashara wakati wa sikukuu ya Pasaka, lakini hali si hali baada ya wageni kufutilia mbali safari zao dakika za mwisho.
Tulikuwa tunatarajia wageni wengi sana kutoka Nairobi, marafiki zetu wenye walikuwa wametubook na wengine hata kutoka ng'ambo wenye tulikuwa tunajua atakuja, lakini sasa kwa sababu hili janga la corona imeshindikana.
Hata hivyo, licha ya changamoto hizo zote, kuna matumaini kuwa mambo yatabadilika hivi karibuni, huku wakihimiza serikali kutafuta mbinu za kuwakinga dhidi ya athari za janga la COVID-19.
Unajua Rastaman usema ni kuna hopes kesho, hata tuwezi kujua kesho kutakuwa maybe Uhuru anaweza amka aseme guys bwana rudini kazini.
Kwa sasa hii tunaishi na hope, tukiomba mambo yabadilike na turudie maisha zetu ya zamani.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.